Nimekuwa nikipokea comments nyingi sana kutoka kwa watu wakiniomba nitoe somo ambalo linaeleza ni grupu gani la damu ambalo huwa linaendana likikutana na grupu fulani la damu. Kama hapo mnavyoona comment kama hizo, kuna wadau hapo mbalimbali wametoa maoni yao kuhusiana na issue hiyo. Yaani kwa mfano mtu anauliza kwamba je, grupu O huwa anaendana zaidi na mtu mwenye grupu gani? Au kuna wengine ambao tayari wapo katika mahusiano. Sasa anauliza, je, kwa mfano mimi tayari nina group O na mtu wangu ana group A, je, tupo vipi? Tunaendana au hatuendani? Na kama hatuendani, je, tufanye nini? Kwa hiyo nimepokea maoni kama hayo mengi sana na leo nimeamua niyafanyie kazi. Na maswali haya yameibuka baada ya kutoa masomo mbalimbali ambayo yalikuwa yanaeleza sifa au tabia za watu kutokana na makundi ya damu. Na kama video hizo zilikupita, unaweza kuzisearch katika channel hii ya Ipmmedia. Nimeelezea sifa na tabia za magrupu yote, yani group A, group B, group AB na group O. Lakini pia kwa kurahisishia zaidi nimekuwekea links hapo chini katika comments ya video hii ambayo unaitizama. Unaweza kukliki ukatizama video ambayo unaitaka moja kwa moja. Sasa turudi kwenye mada ya leo. Leo bwana, nitakwenda kuelezea group O na group A wanapokutana, je, mambo huwa yanakuwaje? Yaani kuendana kati ya group O na group A. Na pia tutaona je, wanaendana watu hawa au hawaendani? Na kama hawaendani ni kwa nini? Na nini kifanyike endapo watu tayari wapo katika mahusiano ili waweze kuelewana vizuri? Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Haya mambo ni muhimu sana, hutakiwi kuyapuuza hata kidogo. Hivyo nikusihi usipepese jicho pembeni, baki hapo hapo upate uhondo mzuri sana kutoka Ipmmedia. Watu wenye damu kundi O huwa wana uwezo wa kujenga uhusiano na watu wenye damu kundi lolote lile. Na hii ni kutokana na sifa walionayo watu wenye damu group O, sifa ya kuweza kuchangamana na mtu wa aina yoyote ile. Na mara nyingi katika jamii watu wenye damu group O huwa wanachukuliwa kama ni watu wa watu. Yaani wanapenda sana kuchangamana na watu, kushirikiana katika kila kitu katika mambo ya kijamii. Na kwa bahati nzuri watu wenye damu group O mara nyingi huwa wanavutiwa sana na watu wenye damu group A. Kwa hiyo mara nyingi sana utamkuta mtu mwenye damu group O anakuwa na mahusiano na mtu mwenye damu group A. Wengi sana ukiwauliza utawakuta wako hivyo. Lakini sasa kutokana na kupishana tabia zao huwa wakikaa pamoja muda mrefu huwa wanajikuta hawakawii kukwazana. Lakini baadaye kila mmoja anamkumbuka mwenzake. Yaani kunakuwa na vipindi vya migogoro na vipindi vya amani. Wanagombana, wanapatana, wanagombana, wanapatana. Hayo ndio mahusiano ambayo huwa yanakuwa kati ya mtu mwenye damu group O na group A. Na hii huwa inatokana na mpishano mkubwa sana wa tabia baina yao. Kama tulivyokwisha kuona hapo nyuma katika sifa na tabia za watu wenye damu group O na group A, watu wenye damu group O mara nyingi huwa wanapenda sana kusocialize na watu, ni watu wa watu, ni watu wanaopenda kuongea sana. Lakini group A ni kinyume chao. Ni watu wapole, ni watu watulivu, ni watu wasiopenda sana kuongea, ni watu wa kimya na mara nyingi huwa wanakuwa ni watu wanyonge. Sasa wanapokutana na watu wenye damu group O huwa kunakuwa na ukinzani mkubwa sana wa tabia. Sasa endapo ikitokea tayari mpo katika mahusiano, yani mmejikuta mpo mmoja ni group O na mwingine ni group A, mnapaswa kuelewana. Unapaswa kumuelewa mwenzio tabia zake na kuchukuliana kwamba mwenzangu yeye ni mwongeaji sana, ni mtu wa watu, anapenda kuchangamana na watu. Mtu mwenye damu group A anapaswa aelewe hilo kwa mtu mwenye damu group O, na mtu mwenye group O asimfosi mwenzie mwenye group A kwa tabia yake ya utulivu na kutokupenda kuongea sana. Kwa hiyo inatakiwa muelewane. Mwenzako akijisikia uhitaji utulivu, mwache, usimbeze wala usimshangae na wala usimlazimishe awe kama wewe au abadilishe tabia zake. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo inapaswa muelewane na muwekeane mipaka juu ya hilo, kwamba kama wewe ni mtu wa watu, basi kuwa hivyo hivyo mtu wa watu, lakini uwe na mipaka.
katika hiyo tabia yako ya kuwa mtu wa watu. Na kama wewe ni muongeaji sana, basi ongea, lakini uwe na mipaka katika uongeaji wako, usije kumkwaza mwenzio. Na mnapokuwa wawili mnajaribu kuelewana kwamba huyu mwenzangu ni mtu mtulivu, kwa hiyo napaswa nimuingie vipi ninapokuwa naongea naye. Na pia katika suala la mahusiano, watu wenye damu group A huwa wanakuwa na prosesi za taratibu sana. Yaani na hasa kwa mfano ikiwa mwanaume ana damu group A na mwanamke ana damu group O, mara nyingi group O atataka group A afanye michakato ya haraka sana katika mahusiano yao, aidha ndoa au kuvalishana pete katika uchumba, kwenda kutambulishana nyumbani. Lakini ukija upande wa pili wa group A, yeye huwa anataka mambo yaende taratibu. Si kwamba wanakuwa hawataki, lakini mara nyingi group A wanapenda kujiridhisha. Yaani ni perfectionist. Anapenda ajiridhishe kwamba je, kweli huyu mtu niliye naye ndiye sahihi? Na hiyo inawafanya wawe taratibu sana katika mambo yao. Kwa hiyo mtu mwenye damu group O anaweza akajisikia vibaya kutokana na tabia hii. Huyu wa group O anaweza akahisi kwamba group A hayupo serious, lakini kumbe ni tabia tu ya watu wenye damu group A. Huwa hawapendi kupelekeshwa na huwa wanapenda kufanya mambo yao taratibu na kwa kujiridhisha, ili awe na uhakika wa kile ambacho anakifanya. Na endapo ikitokea group A na group O wameachana, basi kuna chansi kubwa sana za watu hawa kurudiana. Na hii inatokana na mvutano mkubwa sana uliopo baina yao. Haijalishi wameoa au kuolewa, kuna uwezekano mkubwa sana wa watu hawa kurudiana hata kwa kuchepuka. Kwa hiyo kiujumla, huwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya tabia za mtu mwenye damu group A na group O, na kunakuwa na ukinzani mkubwa sana endapo hawa wawili watakuwa pamoja. Lakini endapo watasomana na kuelewana na kukubaliana na tabia zao, basi watu hawa wanaweza kudumu muda mrefu na kwa furaha sana. Kwa hiyo cha msingi ni kusomana, kujuana, kuelewana na kuchukuliana katika tabia zenu. Na kikubwa sana, naomba nikusihi wewe ambaye una group O na upo katika mahusiano na mtu mwenye group A, jitahidi sana kujizuia na kujicontrol katika tabia zako. Wewe ni mtu wa watu, ni mtu ambaye unapenda sana kusocialize na watu, unapendwa sana na watu. Ni jambo zuri, lakini hakikisha unakuwa na mipaka ili usiweze kumkwaza mwenzio. Hakikisha unakuwa na uwezo wa kujizuia katika vitu fulani ili usiweze kumkwaza mwenzio. Na wewe ambaye una group A, jitahidi kumuelewa mwenzio mwenye damu group O kwa tabia alizonazo. Ni mtu wa watu, ni mtu anayependa kusocialize. Yupo hivyo kiasili, huwezi kumbadilisha. Cha msingi ajicontrol na ajifunze kuwa na kiasi.